Kuna mwanamke mwingine.
Kuna mwanamke mwingine akagoma kwanza kuingia ndani.
Wivu.
Ah,
Haya, sema ulikuwa unasemaje? Akaniangalia akaniambia, kwani wewe hujapigiwa simu? Nikamwambia kupigiwa simu na nani? Uliongea nini na Mwijaku? Nikamwambia Mwijaku usiongea naye kitu chochote. Akasonya.
akakasirika sasa, ikabidi avimbe.
Akasonya.
Na mchumba wako yupo tu anamwangalia.
Yupo amekaa pale anamwangalia, anatikisa kichwa tu yuko Sasa kilichotokea baadaye ni kama akaamua kuongea, akasema sasa unasemaje? Nikamwambia wewe ndio uongee, yani wewe niambie unatakaje?
Unatakaje?
Akaniambia mimi swala langu ni lile lile. Nikamwambia okay sawa, nimekusikia, lakini nafikiri nilishakujibu pia majibu unayo. Akasema mimi nataka kuwa mke wa pili.
Du.
Ndio alichokisema.
I see.
Sasa baada ya kusema nataka kuwa mke wa pili, mimi nikawa tu namwangalia nikasema hii ngumu sana. Nikamwambia anyways nimekusikia na kama ambavyo umeshazungumza nafikiri tulishamaliza. Hiki tunachokitengeneza hapa ni drama. Utafanya sasa mwisho wa siku nifikie hatua ambazo sikuwa nimefikiria kufanya.
Mm.
Akaniambia utafanya nini? Nikamwambia mwisho nitapiga simu polisi. Akasema wapigie waite. Nikamwambia sawa. Nikachukua simu nikapiga kwa meneja wangu. Meneja wangu akaja. Kaja moja kwa moja paka pale akafika, akamuona. Akaniambia he, hivi kumbe serious? Nikamwambia unajua muda wote unaniambia Mgindo kaja hapo kwako, mimi sijaamini mpaka nimemuona. Kweli kafika. Mgindo akasema mimi bwana natoka na wasubiri hao polisi. Akatoka akakaa nje pale anawasubiri polisi. Meneja akajaribu kumuomba, bwana tunaomba uende kwa sababu tumeshaongea na wewe kila kitu, tumekueleza nini unachokitaka. Kakaa kimya, ajibu chochote. Sasa si tukahofu kwamba tukisema tumtoe pale labda kwa kutumia nguvu ndo tunatengeneza scene.
Mm.
Tukisema tufanye chochote kile anaweza kuongea chochote tena baadaye akasema labda nimebakwa, nimefanywa nini, unajua.
Mm. Mm.
Tukaona hii sio shida na kwa sababu polisi ni sehemu salama, basi tukapiga simu kituo cha karibu pale. Askari wakaja pia wakamhoji mawili matatu, akajieleza pale, bwana mimi kilichonileta ni hiki, nataka kuwa mke wa pili.
Okay.
Sasa akasema uoni kisheria hapa ni umekuja kumfanyia mtu vurugu na hivyo.
Jamani, udada ana mapenzi. Do.
Basi wakamchukua wakaondoka naye mpaka hicho kituo cha hapo. Tukafika, mimi nikaandika maelezo, yeye pia akaandika maelezo. Sasa wakamwambia tunavyokuona ni kama uelewi hiki unachokitaka, mwisho wa siku kitazaa nini?
Mm.
Hebu shika simu, wasiliana na mtu muhimu basi hata umpe taarifa kwamba kuna nini kinaendelea. Akashika simu, kampigia simu mama yake. Si tuko kwenye gari sasa hiyo. Tunatoka kwa sababu tuliambiwa tutoke kituo cha hapa twende kituo kikubwa kule Kibamba nadhani.
Mm.
Sasa akashika simu anaongea na mama yake. Hello mama, si tunamsikia? Habari mama, mimi niko da, si nilikwambia niko da. Sasa ukisikia chochote kile kwenye mtandao au sijui kwenye ma TV, kwenye chochote usistuke, mwanao mimi niko salama tu, uwe na amani. Hivyo akakata simu karudisha kwa polisi. Polisi wakaogopa kwamba huyu mtu tunampa simu at least aseme yuko kwenye matatizo au chochote, yeye anamtuliza mamake kwamba mama, mimi niko sawa.
Mm. Mm.
Kwa basi tukatoka tumefika paka kule polisi, kituo kikubwa kule, wakanichukua mimi maelezo, nikawaelezea scenario nzima kilichotokea. Wakamhoji sasa yeye kuulizwa, nafikiri sijui aliwajibu nini polisi, basi ndio ikatokea hiyo kwamba bwana huyu mweke lock up. Kwa kutokea hapo sasa kitu ambacho kimekuwa kinaendelea ni upelelezi, kwa sababu polisi hawana uhakika na kujua kwa nini amefika pale, kwa nini alirudi. Na baada ya hayo matukio yote tunatakiwa tujue labda pengine kuna mtu yuko nyuma yake ambaye anafanyaje, anamtuma, au kuna ni yeye mwenyewe, kwa sababu kama ni maelezo ya kila kitu alikuwa ameshaelezwa, lakini still bado akachagua kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya hatujajua bado.
Au labda hayuko sawa.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya tu nikawaomba wale polisi kwamba jamani, huyu mimi kwa ambavyo kwa experience ya hizi siku mbili, siku ile na leo ambazo nimemuona, sifikiri kama ni mzima. Hata
Mm.
Mm.
mkimweka ndani ni kama mnamuonea.
Mnamwonea
Nafikiri kikubwa tu hapa labda apatikane daktari ampime ili tujue hivyo, lakini pia kwa sababu amepitia hilo sakata, kama jeshi la polisi pia wamsaidie kupata yule mtu ambaye amemtapeli in case ametapeliwa, kwa
wa kumsaidia.
Mm.
sababu kwa mujibu wake anasema alitapeliwa, aliwahi kutuma 40,000 sijui ya msiba.
Fabeni ya msiba.